Kwenye uamuzi uliotolewa mahakamani hayo CAS, sampuli zote tatu zilizofanyiwa utathmini kutoka kwa mwanariadha huyo ziliashiria kuwepo kwa chembechembe za dawa za kututumua misuli, kinyume na rufaa yake iliyowasilishwa kupinga uamuzi huo. Wanjiru aliwasilisha rufaa hiyo Novemba 9 mwaka 2020 kupinga marufuku alikuwa amepiga na shirikisho la kupinga ulaji muku wa manariadha AU. Wanjiru atahudumia marufuku ulaji muku kwa miaka 4 hadi Disemba 9 mwaka 2023. Mahakama hiyo imemsihi Wanjiru alipie gharama ya kesi takriban shilingi 250,000 za Kenya, huku akitumikia marufuku ya miaka 4 kuanzia Disemba 9 mwaka 2019, huku matokeo yote yaliyoandikisha kuanza Machi mwaka 2019. Na tukiachana na Wanjiru, mkufunzi wa Arsenal Mikel Arteta ana kazi ya ziada kwa kuorodhesha kikosi chake cha kwanza. Hii ni baada ya kiungo Martin Odegaard na Emile Smith Rowe kuonyesha mchezo wa haiba ya juu. Arsenal maarufu kama The Gunners hadi sasa kwenye EPL wanashikilia nafasi ya sita huku wakiwa wamecheza mechi 23, sare mara tatu, ushindi mara 13 na kupoteza mara saba. Na tukiachana na Arsenal, UEFA Champions League leo majira saa 5 usiku itakuwa inaendelea. Mabingwa watetezi wa UEFA Champions League Chelsea maarufu kama The Blues watakuwa nyumbani Stamford Bridge kupimana nguvu dhidi ya Lille ya Ufaransa. The Blues wanajivunia star kama vile Edouard Mendy mlinda lango, N'Golo Kante, Jorginho na Hakim Ziyech, huku Lille wakijivunia wachezaji kama vile Ilhaj Jens na Reinildo. Jogoo wa Italia wa Juventus watakuwa na kibarua dhidi ya Villarreal wanaoongozwa na aliyekuwa mkufunzi wa Arsenal Unai Emery. Juventus wanajivunia star kama vile Paul Dybala, Alvaro Morata, Juan Cuadrado, huku Villarreal wakijivunia star kama vile Pau Torres, Samuel Chukwueze na Antonio Capoue. Nikiarifia Mseto wa Spoti, jina langu ni Oscar Wesonga.